Naitwa Francisco Leonard Nyanza Baltazar. Kwa game ya jana sisi kama wana Simba tulichukua vizuri sana na tulitumaini kabisa jana mechi tulikuwa tunamaliza kila kitu. Pointi tatu zilikuwa za kwetu. Ila sasa makosa ndio hivyo, mpira waga walisema dakika 90. Ni kweli dakika 90 zilivyoisha matokeo yakatoka 2-2. Tukalizika kwa sababu tulishazoea kwamba Yanga ameshatutangulia pointi 5. Tukazoea hivyo hivyo, hatukuumia sana, ila wao ndio walishangilia sana kupata draw. Walifurahi sana, walijua kwamba tayari tumeshawamaliza. Walivyopata draw walifurahi sana watani zetu. Ila kama sisi wana Simba ubaya ubwela, tukazoea na matokeo yale, tutaendelea kupambana. Mpira waga au, kweli mpira wanasema mpira ni matokeo mabaya. Ndio wote mtu anaweza kalegea mwingine akapita. Kwa hiyo mpira hauwezi ukasema kwamba mimi nimeshamaliza mechi. Mechi bado zipo. Kwenye mechi 9 huko mbele bado zipo kama hivyo. Kama sikosei. Kwa hiyo mechi 9 zile anaweza akapata hata draw 2, huyu akashinda zote. Mpira ukabadilika tena mbele. Ila sisi tumeshazoea kama ni kombe kweli wakichukua achukue, tutajiandaa msimu ujao. Sisi kama wana Simba tumeshachukua hivyo hivyo, tumeshawazoea kwamba tumeshazoea ubingwa, wameshachukua wao sijui mara 4 mfululizo. Sasa hivi wanatafuta la 5. Sawa, watajipanga msimu ujao, tutafanya vizuri tu.
Naitwa Juma Filipo, ni shabiki wa Yanga, pia ni mwanachama wa Yanga. Yaani hakuna siku ambayo nilifurahi kama jana, ila nilikuwa nimeshakata tamaa, nilijua kabisa moja kwa moja nimeisha, nimekufa, ila nashukuru Mungu kwa pointi 1, gap bado inaongezeka kwa pointi 5. Kwa mbele huko labda Azam na Azam isimuwazii, labda tu kiufupi TFF wajiandae kunipa kombe langu.
Kwa majina anaitwa Hasani Yusufu Mbuke.
Twende.
Ligi bado mbio ndefu sana, yani mpaka muda huu ligi bado sana, kuna mechi karibu 9. Naamini vijana wa Simba, vijana wetu wa Simba, yani watapambana ipasavyo mpaka wahakikishe wamezipata zile pointi alizonazo mtani. Mtani asije akasema kwa kuwa ametoa draw akasema kwamba yeye ndio kamaliza. Sisi tuko tayari kabisa na tutapambana na mpaka mwisho, ubingwa lazima tuuchukue.
Naitwa Nyerere Kapinga. Mimi ni mshabiki wa Yanga, lialia sana ya juu. Kwa kweli mechi ya jana ilinifurahisha sana na nilifurahi sana kwa kupata matokeo ya sare, kwa sababu mtani alikuwa amejiandaa kwamba atachukua pointi 3 kwangu, lakini kulingana na kikosi nilicho nacho ambacho kiko bora, vijana wadogo, kwa kweli waliniridhisha sana kwa kazi walioifanya jana. Angalau mistake ilikuwepo ndogo ndogo, lakini sio mbaya kwa kazi walioifanya, kwa kutetea ubingwa wangu, kwa kutetea nichukue kombe kwa mara ya 5 mfululizo. Kwa hiyo kwamba naona kazi nimeshaimaliza, kwa sababu mtu aliyekuwa ananisumbua ni mtani peke yake. Huko mbeleni sioni kwamba kuna timu ambayo inaweza kusimamisha kikosi changu, haipo kabisa. Hapo mimi navuka tu maji kama vile tunaenda Ukerewe Mwanza. Kwa hiyo kazi nimeshamaliza. Ewa, nashukuru kikosi changu kwa kazi walioifanya, na magoli yangezidi angekuwa karibuni 4, kwa sababu kama lile la Dube, Okelo mistake aliyofanya Dube, zote zile ni mistake ambayo ilikuwa ni magoli yako dhahiri kabisa wazi. Lakini kwa sababu ndio mambo ya mpira, hili ni swala kumwachia Mwenyezi Mungu na kuachia wachezaji na benchi la ufundi lijaribu kurekebisha wachezaji, kuwapa utulivu, ni swala ambalo itakuwa la muhimu zaidi sana kwa mechi ambazo zinazokuja mbeleni. Lakini ubingwa ni lazima nichukue. Sina mpinzani mwingine ambaye anaweza akasema mimi labda hili kombe mimi labda nalihitaji. Hapana.
Kwa jina naitwa Revocatus Pascal. Naona ndani ya ubingwa wa kweli hapo hakuna timu inaweza itakayomfunga tena Yanga, kwa sababu Yanga ni timu nzuri, siwezi nikasema uongo. Ingekuwa kwamba Yanga ndiye ametangulia kufunga magoli mawili, Simba asingerudisha hayo magoli, kwa sababu Yanga iko vizuri, ndio maana ilirudisha yale magoli. Lakini
Majina naitwa Emmanuel Mariko, mimi ni mshabiki wa Yanga ndakindaki sana. Ubingwa sisi tunachukua tu, tunachukua tu, tunasubiri nani mechi zilizobaki watukabidhi kombe letu. Hatuna upinzani wowote, hayupo mwingine wa kutufikia mbele yetu huko, hayupo mpinzani wa kufika mbele yetu hata mmoja. Sisi tuko mbele. Hata mechi ambayo wakafikiria mechi waliocheza Zanzibar eti wakatufunga, ile mechi ilikuwa ni kawaida tu. Sisi hatukwenda na matokeo yale kwa Zanzibar, ila kwa mechi hii matokeo ndio yametoka haya. Wapinzani wetu wapo Sisi tupo Yanga.